Siku ya gazeti la Sunday News leo, gazeti la HabariLeo Jumapili, pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Spoti Leo ambalo lenyewe linaandika habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Karibu sana, mimi naitwa Brown Jonas. Kama kawaida tunakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti haya, ambayo kimsingi haya magazeti yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Basi nitakufahamisha vichwa vya habari, lakini sambamba na hilo pia haya magazeti kwa siku ya leo kunakuwa na safu mbalimbali, makala na picha safi kabisa ambazo zinakuwa zinapigwa na wapiga picha makini. Tunakuwa na neno la msamiati ambapo leo ni neno kusano. Kusano maana yake ni namna ambavyo programu ya kompyuta inawasilisha taarifa kwa mtumiaji na kupokea taarifa kutoka kwa mtumiaji. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, hiyo ndo iliyojaliwa kuwa na maneno mbalimbali ya Kiswahili. Kwenye ukurasa wa mbele nianze na gazeti la HabariLeo. Kubwa ni Ndalichako awaita TAKUKURU wizarani, lakini pia hospitali Mloganzila yahamishiwa Muhimbili, imeandikwa hivyo. Serikali yatangaza ajira mpya 684 afya, na daladala da zaanza kutumia tiketi za kielektroniki. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, leo siku ya Jumapili. Habari katika picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisoma bango lenye malalamiko ya wananchi alipowasalimia wananchi kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba baada ya kuwasili kwa ziara ya siku 4. Ni katika habari katika picha kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele. Kwenye upande wa michezo, Masoud Djuma bye bye kwenye upande wa michezo hiyo, lakini Yanga mbao shughuli yao balaa, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa michezo. Lakini Mbeya City yafuta uteja kwa Prison, ni katika michezo gazeti hili leo la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumapili, HabariLeo Jumapili. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Sunday News leo kubwa ni ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awatahadharisha viongozi wa vyama vya ushirika. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sunday News. Serikali kuajiri watumishi wapya zaidi ya 500 kama ambavyo tumetazama pia kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini mji wa Mikindani mkoani Mtwara waingia rasmi kwenye orodha ya miji ya kihistoria. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sunday News leo. Kupata nakala yako utaona taarifa hiyo. Lakini pia kwenye upande wa gazeti hili ukurasa wa michezo kubwa ni TFF yaomba Watanzania wajitokeze zaidi kusindikiza Taifa Stars Cape Verde. Wamesema kwamba nafasi bado zipo nyingi kuelekea huko Cape Verde. Lakini Yanga ina kibarua kigumu dhidi ya Mbao Taifa leo, ni katika mchezo ambao unachezwa leo pale Taifa. Lakini Kotei wa Simba amuomba radhi Gadiel Michael wa Yanga kwa mchezo usio wa kiungwana katika pambano la watani wa jadi. Ni katika habari za kimichezo gazeti hili leo la Sunday News linasomeka hivyo kwa ufupi, ni kufahamisha tu vichwa vya habari. Lakini kwenye upande wa gazeti mahususi sasa kwa habari za michezo pamoja na za burudani, kubwa ni imeandikwa katika ukurasa wa mbele kwa wino mzito kabisa. Hii ndiyo Simba tunayoijua. Ya ichapa Lyon, kocha Masoud Djuma atimuliwa, katika ukurasa wa mbele inasomeka hivyo. Lakini Kindoki amvulia kofia Kakolanya, na Yanga yanunua kesi ya Simba, ni katika ukurasa wa mbele pia gazeti hili la Spoti Leo. Mourinho awaduwaza Man United, lakini Salah ana jambo kwa Man City, ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Spoti Leo ambao lenyewe mwanzo mwisho linaandika habari mbalimbali za kimichezo pamoja na za burudani. Mimi Brown Jonas nimekufahamisha tu kwa ufupi vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa leo na magazeti haya matatu. Undani wake haya yote ambayo mimi nimekufahamisha kwa ufupi ni kupata tu nakala yako, basi utaweza kusoma kwa kina kabisa kile ambacho kimeandikwa. Ukipata nakala yako pia kwenye ukurasa wa 8 kuna msamiati, kuna makala mbalimbali zinaandikwa, picha safi ambazo zimepigwa na wapiga picha makini zinapatikana katika magazeti haya yote. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News, lakini pia pita kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Asante sana, nikutakie siku njema ya Jumapili.